Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons. Huyu ni kaka wa Diamond Platnumz. Na bwana hapa bwana amekuja na ujumbe mzito kwelikweli kuhusiana na Diamond Platnumz kuperform kwenye tamasha kubwa la Afro Nation ambalo lilifanyika huko URENO siku ya jana. So maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja anaongea lake. Wapo ambao wanampongeza Diamond, lakini wapo ambao wanamkosoa Diamond kwamba bwana kule ameonekana underground kwa sababu ameperform mchana. Lakini kuna wengine ambao wakaleta video za Burna Boy pia na yeye aliperform kipindi jua bado halijazama. Kwa hiyo akasema kwa pia Burna Boy ni underground. Lakini vile vile CK na wenyewe wakaleta tena video zake wakasema mbona tu huyu pia aliperform mchana kabisa before hata Diamond hajapanda. Je, hawa na wenyewe bado ni underground? Unaona bwana. Sasa baada ya watu kuwa wamezungumza hivyo na nini, Romy Jons yeye bwana ameangalia Diamond Platnumz, amemwangalia Diamond kwenye upande mwingine na kuja na kusema kwamba kinachonisikitisha ni yeye kuwa peke yake kutokea East Africa, kwamba licha ya kufanya show mchana, licha ya kufanyaje, lakini Romy Jons anasema kinachomsikitisha yeye ni kwamba Diamond kwenye hilo tamasha la Afro Nation yuko peke yake kutoka East Africa. Anasema we all need this market, na sijui hata tutafanyaje. Anasema promoters hawaoni wasanii wengine au shida ni nini jamani? Anasema let's keep pushing my fellow East Africans. Anasema Simba, you did it again. Akaweka emoji ya crown. So huyu hapa Romy Jons analalamika kwamba why kwenye tamasha kubwa kama hilo mtu pekee kutoka East Africa alikuwa yeye peke yake. Lakini kuna wengine wakaja wakapinga pia, wakampinga Romy Jons na kusema hapana, mbona hata Harmonize ashagawahi kuperform? Mbona Vanessa Mdee ashawahi kuperform? So huyu akaja akasema kwamba kaka yake Diamond Platnumz Romy Jons anasikitika ni kwa nini Diamond pekee ndo anaperform kwenye matamasha makubwa tu, kwa nini wasanii wengine kutoka East Africa wanafeli wapi? Mwingine akaja akasema wako msimu wa Valentine season 2 ndo maana haonekani huko. Mwingine akaja akasema wako busy na mahaba. Kwa sababu kwamba mbona Makonde mwaka jana akaperform kwenye matamasha makubwa Marekani na Dubai na hamsemi, not fair. Kwa sababu kwamba anasema kwamba du Marekani huko alikuwa na perform kwenye mavirabu vya pombe ndio matamasha hayo. Anasema jamaa alichanganyikiwa mpaka akaanza kuimba nyimbo za CCM. Eti kwenye yale matamasha, kwenye zile show za Harmonize, baadhi alikuwa anapiga wimbo wa Magufuli. Watu wakaanza kusema kwamba jamaa amechanganyikiwa mpaka ameanza kuimba wimbo wa CCM du. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani mimi jamani hamnikumbuki niliperform na Maruma. Huyu ni Rayvanny fake, Rayvanny wa mchongo. Kwa sababu kwamba hao wengine wako busy na mapenzi, anasema kwamba na wamama watu wazima. Kwa sababu kwamba bibi na mjukuu. Kwa sababu kwamba aende tu akaperform kwenye mapenzi. Mwingine akaja akasema mziki umebuma, akaamua amtafute bi mkubwa amrudishe kwenye peak, lakini wapi, vitu bado vimegoma. Kwa sababu kwamba wako busy kudinyana, kwa sababu kwamba hawana hela za fomu. Mwingine akaja akasema kwamba wasanii sasa wasanii ndo hawa hawa wanaotafuta kiki kuoa, kwamba wanaotafuta kiki kwa kuoa wazee. Anasema jamaa ana fight mziki wake usonge mbele, baadaye mnasema Mondi mchawi. Nyie hebu kuweni serious kidogo. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyo wa kuoa wazee ndo umemuona tu peke yake, hakuna wasanii wengine mbali na yeye. Kwa sababu kwamba akaja akajibu kwa sababu yeye ndo anaforce kumfananisha na Mondi. Anasema kwamba mnasema yeye ndo msanii mkubwa kwa sasa. Kisa siku hizi anafanya kiki mzipendazo. Hivi nyie mnadhani alipofikia Diamond kila mtu anaweza kufika? Muziki ni mgumu sana nyie, acheni tu awafurahishe Tanzania hapa hapa. Sasa kwamba tatizo wasanii wenzake hawataki kukubali kuwa Simba yupo juu. Anasema kwamba na kuweka tofauti chini, kazi ziendelee.
Mwingine akaja akasema huyu ni mnafiki, gang yake si ndo wabanizi wa wasanii wengine hapa nchini, pua kabisa. Kwa sababu kwamba wanabania kivipi? Wanawabania kivipi? Nyie mbona mnachanganya, mara mnasema WCB sio kitu, mkiona wanafanya vizuri mnasema wao wanabania wasanii wengine. Siku hizi mnasema eti Harmonize anafanya vizuri kuliko Diamond, kisa tu ana trend kwa kiki zake za Insta. Mnadhani mziki ni kitu kuraise eh? Hasa kwamba fanye maajabu kama ni rahisi. Mwingine akaja akasema umeongea pumba wewe. Kasa kwamba wewe ndio umejitoa ufahamu, mimi nakukumbusha tu maneno. Mwingine akaja akasema kwamba Romy Jones bwana, kwa East Africa msanii si Chibu tu, hao wengine walibaki wana nini? Wana kibisa. Anasema kwamba no need of energy mzee, kazi inaongea. Kasa kwamba Diamond is another level. Kasa kwamba don't mention me. Mwingine akaja akasema kwamba kwani mwaka jana si alienda Harmonize kutuwakilisha pia, mbona hamkulizungumzia hilo? Acheni mziki wenu wa kinafiki uzidi kubaki nyuma, mtaishia na majungu yenu tu hivyo hivyo. Anasema acha tuwape wa Nigeria heshima yao. Mwingine akaja akasema kwamba wasanii wengine hakuna wanaojua huko nje kulinganisha na Diamond Platnumz. So promoters kwamba wasanii wengine hakuna wanaowajua huko nje kulinganisha na Diamond. So promoters hawawezi kuchukua msanii ambaye hajulikani, lakini pia huyo anayejulikana ana nafasi kubwa ya kuwabeba wenzake nao wajulikane zaidi. Je, anafanya hivyo kiroho safi au anaona fahari akiwa mwenyewe? Toeni connection kwa wenzenu nao waweze kufika huko, sio mnalalamika kinafiki. Kwa sababu kwamba nyie ndo kila siku mnataka muwe peke yenu. Kwa sababu kwamba mziki wa Tanzania umejaa unafiki mtupu na chuki na uchawi pia ndani yake. Wenzenu wanasapotiana, ndio maana mziki wao unaenda mbele. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.